Sasa anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Basi jiulize, kama siku zake za kuishi si nyingi, ni ngapi? Ni chache. Je, tunajua ni lini? Hatujui. Any time from now. Na Biblia inatueleza kwamba wengine watakuwa wakiwa na kuoana, wengine watakuwa wakiwa na kula, wengine watakuwa wakiwa shambani, wengine watakuwa wakifanya mambo hapa na pale, alafu boom, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Hiyo ni siku ya parapanda. Kabla ya hapo kuna kifo cha kawaida. Ikitokea leo wewe unaitwa, unakufa, unaenda wapi? Hebu waze hili swali. Tumejazana makanisani huko, tunaimba, tunashangilia, ni vizuri, sio mbaya. Akiimba mwimbaji unayempenda unasema wow, unacheza kwa raha, unafurahi, moyo wako unamimina mbele za Mungu. Lakini deep down kuna kitu kinakuambia wewe bado hujamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Niliwaambia juzi hapa, hatuendi motoni kwa sababu ya dhambi, kwa sababu dhambi ameshadili nayo. Tunaenda motoni kwa kumkataa Yesu. Unamkataje Yesu? Hauishi vile anavyotaka. Nimekusomea andiko kwenye Yeremia, nasema hivi, kama Mungu amekusogeza karibu na mtu, Mungu anategemea wewe muambie mtu habari zake, si ndio? Na ikitokea hujamwambia huyo mtu habari za Mungu, yule mtu akifa katika dhambi, damu yake inadaiwa wapi? Kwako. Okay, kuna damu za watu wangapi ambao zinadaiwa kwako wewe, ambao mko connected hivi? Na bahati nzuri nawapa mpaka na njia nyepesi. Nimekupa mpaka na njia za kufanya. Jennifer, una smartphone, andika kwenye smartphone pale. Watu wa Mungu, kuna siku hamtakuwepo duniani. Maisha yenu mnayaishije? Mtu tu asome. Unajua wakati mwingine naweza nikaongea vitu mkahisi kama naongea kwa sababu ili mradi. Mimi haya ndio maisha nayoishi. Kama sikukufikia kwa njia ya mdomo, nitakufikia hata kwa njia ya simu. Ukiingia kwenye simu yako sasa hivi, status yangu ya mwisho ambayo imetumwa saa 9:25 usiku inasema hivi: kifo kinakujilia saa yoyote. Ni kweli tuna ndoto na maono, ila usisahau kuwa kifo ndio mwisho wa kiburi cha mwanadamu. Ishi ukikumbuka hili siku zote. Ukiomba ukapewa sawa, ukiomba usipewe sawa, ila mwisho wa kila mwanadamu Mungu ndio anaujua. Usikate tamaa, kwa sababu hata hapo ulipo ni bora kuliko yule aliyeko ICU, hospitali, gerezani na hata kaburini. Amini jambo moja tu, ipo siku utazikwa na utasahaulika. Acha kuwa na chuki na watu, samehe, songa mbele. Nimehubiri sijahubiri? Unakuwa na rafiki yako hajui kama kuna Yesu. Wewe unamtaja Yesu kwenye kinywa chako mara ya kwanza, hasikii ukimtaja Yesu kwamba mimi nimeokoka, nampenda Mungu na nayo matumaini ya kwenda mbinguni siku moja. Siku zetu za kuishi ni ngapi? Chache. Na zimejaa nini? Kwa hiyo hii kuambia kwamba hakuna siku, hata awe nabii nani aje duniani, hakuna nabii mwenye uwezo wa kuondoa taabu zote za dunia. Umeelewa hiyo? Toka umemjua Mwamposa wewe, ni mwaka wangapi? Si miaka mingi imepita. Maelfu na maelfu wanaenda kwake, si ndio? Wamewahi kuisha? Hawajawahi kuisha. Hii kuambia nini? Mwanadamu anapokuwa duniani taabu ziko pale pale. Yaani taabu iko pale pale. Itaisha hii, inakuja hii. Itaisha hii, inakuja hii. Itaisha hii, inakuja hii. Na shetani alivyo ajabu, nimekufundisha hapa siku moja. Matatizo yote tulionayo na shida nyingi tunazopitia ni mpango wa shetani kuondoa kwenye focus kwa nani? Kwa Mungu, ili ukose tena matatizo. Leo umeombewa mguu, mguu umepona, kesho kiuno kinaanza. Unaenda unapeleka kiuno kinaombewa, kinakaa vizuri. Kesho kifua. Lengo ni nini? Wewe busy tu kudili na mwili wako ambao unauzika, unawacha hapa duniani. Unasahau kutengeneza roho yako. Nafsi imechafuka, ina uovu wa kutosha. Hakuna hata mtu mmoja anayesema hivi, hebu ngoja nijiulize, kwani huu mwili unaohangaikia kiasi hiki nitaondoka nao? No, siondoki nao. Je, nimesema usiende kuombewa? Nenda kaombewe kama unasema unataka kwenda kuombewa. Lakini amini mimi, unachokifuata kwa watu wengine ndio hicho ambacho unaweza kukitafuta wewe mwenyewe ukawa nacho. Natamani kungekuwa na uwezo wa watu kufundishwa huduma kabla ya kuanza huduma. Kwa sababu watu wanaamini huduma, kila mhubiri atakayemuona leo anakuita uje akufanyie kitu cha kimungu. Ndio maana mtu anajaza maelfu ya watu, malaki ya watu, wakija nawaambiaje, Mungu atakufanyia hiki, Mungu atakufanyia hiki, kabla Mungu hajamfanyia hiki, sina mahusiano naye mazuri. Anawezaje kunifanyia hicho wakati mahusiano yangu mimi na yeye sio mazuri? Anawezaje? There is a day, kuna siku you won't be alive. Hautakuwepo. Imagine Yako ya mwisho kabisa, nasikia tu ikitokea, nasikia mwanangu mmoja wapo kati ya nyie mlioko hapa anaondoka duniani, nitakuwa na uchungu kiasi gani kwamba baba pengine kuna deni nilikuwa sijamaliza kwake. Na ndio maana nasitisha vitu vingine, nikukumbushe kila siku, there is a day utaondoka duniani. Aliondoka jana sio bora kuliko wewe. Kuna tajiri kuliko wewe ameondoka, maarufu kuliko wewe ameondoka, mzuri mrembo akioga maji we yanachora ramani kwenye mwili kwa uzuri ulionao, lakini ameondoka, hayupo. Wewe ni nani utakaishi milele? Hakuna. Kifo kipo pale pale. Naomba nikuulize swali. Leo hii inakuwa ni siku yako ya mwisho duniani. Kwa jinsi unavyojitazama tu wewe, wewe ndio unajua maisha yako kuliko mimi. Mimi sijui maisha yako vizuri. Wewe unajua maisha yako kuliko mimi. Mimi naweza nikakuangalia hivi nikasema jamani, Roda haja kanisani siku mbili tatu hizi, lakini huko alikokuwa alikuwa salama, Mungu alikuwa naye, anaabudu, anaomba, safi. So maisha yako unajua vizuri kuliko mimi ninavyokujua wewe, si ndio? Si ndio? Yaani hata sasa ukifanya hivi unajua kwamba mimi mwenyewe najua kwamba baba kwenye wizi hapana, kwenye hapana, kwenye lakini kuna hapa baba, mimi naomba unisaidie nipone hapa. Yesu huyu hapa anakuja kutuchukua sasa hivi. Unaenda 100% unaenda. Unaenda 100% unaenda.